Ardhi.
A family in Eshunga village, Butere, Kakamega County, is mourning the mysterious death of their kin, a 22-year-old man. The deceased, Teronaldo Omukhulu, who works in Siaya County, had returned home to mark Christmas with his family when tragedy struck. His body was found hanging on a tree on their farm, with his mother saying her son may have been killed by an unknown person.
Kijana wangu jana alikuwa akisindikiza mwenzake, walikuwa watatu, wakaona watatu wengine mbele nyuma mbele, walikuwa na panga. Alitaka kumdunga na huyo kijana wangu akavuruta hiyo panga akakata huyo kijana vidole.
Ilikuwa mwendo wa saa 7, nikamtoa angalau twende tutembee kidogo. Yeye alikuwa mimi nakaa Kisii, yeye anakaa Siaya. Sasa nilikuwa nimemtoa vile amekuja, angalau tutembee naye mchana kama brother yangu. Kurudi ilikuwa mwendo kama saa 1 hivi tena, baada anarudi akapigia mama simu ati kuna vijana wanamwangamiza huko kwa mahindi, vijana wawili.
Lakini vijana hapa Butere wanasumbua watu sana kwa maboma. Hata usiku aerial inaenda, vitu inaenda tu kwa nyumba ovyo ovyo, vijana tu wadogo na wanajulikana, hata maguru wanajua. Lakini sasa mimi nataka nijue kitambo hao kijana aende nini huko, hao vijana kwa wameshikwa. Serikali tusaidie kwa hayo.